Naitwa Kagikuyu Godha tena na ni kugodha kugodha. Ha? Lazima tugodhe huyu mse anaitwa Ruto atunaku. Wacha nikwambie hii mambo yenye umeanza kukimbisha Riggy G, usifikirie Riggy G utawezana na yeye. Riggy G kwake wewe ni kama mtoi tu. Riggy G yeye alimean kenye itafanyika. Ukikosa kutoka kwa hiyo kiti, wewe jua next thing nini inafanyika. Na ni kitu itafanyika ya ukweli, na tulikushow for example na maandamano yenye imekuwa Nyeri. Tumeanza kuonesha for example. Ujue Wasapere wamekasirika. Jaribu sasa umguze hivi kidogo. Venye uko na hiyo mpango ya kumshika umweke ndani. Juu najua umepanga venye utampeleka ndonyo, umeanza kumpelekea ma CID venye watamkimbiza na masubaru. Wewe unataka kumpeleka ndonyo, acha tukwambie hiyo ndonyo hutaweza. Hiyo ndonyo ende unafaa uende. Juu hawa Wakenya wamechoka na wewe. Hawa Wakenya wataishukulia mpaka lini? Wajua miaka zako mbwegze unafaa uzijue venye utazimalo. Hizo miaka mbwegze ujue venye zitakuwa. Instead ya kufikiria venye utapeleka Gachagua ndani ya ndonyo, lakini wewe hujui venye utadili na hao wenza, hao Wakenya wenye walikuweka pale. Eh? Wewe unajua tu venye utampeleka ndonyo. Kumkimbiza kumkimbiza. Hata Gachagua alishakuambia one term president. The one term president. Hakuna mtu mwingine tutaendelea kubishana naye. One term president. Eh? Ruto, you are the one term president. Gachagua achana yeye. Alikuwa Murang'a ukaanza kumkimbiza, na hiyo ndiye alikuwa kwa kanisa. Kwanza pasta mwenye alikuwa na nini ulishamuua, alishauliwa. Akagenya tu hivyo. Ule pasta hata tunashangaa aligenya juu ya ile mukuchu, juu yenye Gachagua alimpatia hiyo mukuchu. Akagenya nayo. Ruto, mimi nashangaa mpaka mapanchule wa kanisa umeamua kuwa mada. Umeamua kuwa mada. Hauna hata huruma na watu wowote wewe. Hauna huruma ya watu wowote wewe.
Point of information. Dakika moja tu.
Asante. Bwana Spika, nafikiri tuko hapa hivi tuweze kusaidiana kimawaidha na point ambayo mwenzetu anajaribu kutoa, watu wote waweze kuelewa ni nini anayozungumzia huyu. Mheshimiwa anaongea kuhusu
So, honorable member, honorable members. Amesema. Order members, order members.
Kuna lugha unayotumia, na hata huyu ambaye anasema ako sawa, ukimuuliza mambo ya uchi hatajibu. Kwa hivyo naomba zungumza lugha ambayo inaeleweka. Unaona, kama ni Kiswahili ongea Kiswahili, kama ni Kizungu ongea Kizungu, ndio wengi waweze kuelewa nini unazungumza.
Hiyo ndo lugha anaelewa bwana, toka hapo. Hii ndo maana Biblia anakuambia
Haya, ako na genuine concern. Genuine concern is that we use the parliamentary language.
Hii sio parliament. Endelea bwana, hii sio parliament.
We understand that. But wewe unajua umeelewa kila kitu amesema.
Eh.
Haya, tuendelee. Tuendelee.
Okay, wacha niendelee na kugodha. Kitu yenye mimi ndasema, Riggy G ameamua huyu msee akuwe msee wa nini tamjamu. Azege akizeganga nayo. Na Riggy G alisema hivyo. Huyu msee anampeleka na tamja jamo. Na hiyo ndio tumebakisha tu, yeye azege kuzega. Hatutakuwa tukimnakuo. Na achane na Riggy G kabisa kumkimbiza venye anamkimbiza. Riggy G ndio alisema anampeleka na mwege mpaka kwenye anaenda. Mbio mbio.
Mwege.
Atampeleka na mwege mpaka Sugoi. Kwa hivyo achane na Riggy G. Riggy G afanye mboka yenye anafanya. Mboka yake ni opposition. Mboka ya Riggy G ni opposition. Wachaneni endelee kwa opposition, endelee kugodha huyo msee mpaka azeke. Hiyo mambo ya kumwambia atampeleka ndonyo, na East Africa ni kama imekuwa hiyo tabia ni ya kupeleka watu opposition ndonyo. Hiyo ndio East Africa tabia yenye imekuwa.
Ndonyo.
Suluhu Hassan mama yetu pale hivyo, hata yeye ameshika msetu opposition hiyo kawaida. Ameamua kupeleka huo mtu ndonyo bado.
Na watu wa Kenya wakitoka hapa waende kumtetea, bado hata nao wanashikwa wanaekwa ndonyo. Hivyo ndio alifanya Martha. Alimfungia. Hataki kuona akitetea huyo mtu mwenye alimshika opposition. Kwa hivyo kama Suluhu Hassan naye amejipanga ati hii debe ya kuwe peke yake, hatafaulu. Hatafaulu kuwa peke yake. Kwa hivyo wachaneni kujipiga kifua wa mapresident wenye muko. Nyinyi ndio tunajua, nyinyi ndio madeko, nyinyi ndio mnabonga. Lakini wachaneni waambie mko nyinyi ni watu wa nini? Jamu tu. Ni jamu tu ndio mnaenda. Mkizeganga hakuna place yenye mtabonga. Huyo msijui wa Uganda hata yajue venye tulitoka hapa Kenya twende tupige kura. Hako hatuweze. Tulitoka hapa tukaenda kupiga hiyo kura. Lakini hata yatazega. Ajue majenzi wa Kenya wamekasirika nao. Ni kwa godho wakizeganga. Na alafu wachaneni bonge na wase wa Kandara kiasi. Kandara ni high time tujue kuna MP ule mzuri. It's just yani MC saa hii, yani MCA. Lakini venye amefanya kazi pale Ihora pale kwa Ihora, tabu angalieni venye amefanya kazi. Saizi ni wakati wenye akikuja ku MP Kandara atafanya aje? Kwa hivyo wachaneni na Shege wa Njuguna. Shege wa Njuguna ni pang'ang'a anakulanga akiwa tu kwa nani? Akiwa pale hivyo kwa Ruto ni pang'ang'a tu anakula. Ni mdomo tu ako nayo. Yani ganji zake, mkuchu zake apewe aeke kwa mfuko. Lakini hataki kuangalia watu maendeleo yenye wanafanya. Kwa hivyo watu wa Kandara ni high time tujue Wasare anaweza lead hii kitu. Wasare is a good leader. Saizi vijana wako na kazi pale hivyo venye akiwa MCA. Lakini akikuja kuwa MP kuna venye atafanya kazi. Na tunasema wachaneni tuendelee kugodha mpaka nani azege kuzega. Na tutamnakuo na naitwa Kagikuyu siku zote.
Haya,